Sasa tukiendelea na taarifa zetu, familia kadhaa zinaomboleza wapendwa wao waliofariki katika makabiliano na polisi wakati wa maandamano kwa siku ya pili. Kulingana na takwimu za Jumatano na Alhamisi, idadi ya watu waliofariki hasa kwa kupigwa risasi kwenye maandamano imefika takriban watu 10. Wakati huo huo, madaktari wanaendelea kupambana kuokoa maisha ya makumi ya watu waliojeruhiwa katika maandamano hayo yaliyoitishwa na upinzani dhidi ya serikali. Hebu tupate maelezo zaidi ya hali ya waathiriwa kutoka kwa Rose Wangui.
Maandamano yaliingia siku ya pili Alhamisi, huku baadhi ya majeruhi wa makabiliano ya polisi na waandamanaji wakiachwa kuuguza majeraha. Katika kaunti ya Trans Nzoia, mpambe wa usalama katika mji wa Kitale alipoteza maisha yake Jumatano jioni baada ya kudungwa kwa kisu akielekea nyumbani. Joseph Marango almaarufu Terminator alikuwa anaishi katika kitongoji duni cha Matisi kando ya barabara ya Kitale kwenda Endebess. Jumatano, ghasia na machafuko zilitokea katika kitongoji hicho duni huku wakazi wakikabiliana na polisi. Kulingana na walioshuhudia, marehemu alidungwa kisu alipokuwa akijaribu kufungua barabara iliyokuwa imezingirwa na vijana wenye ghadhabu. Mwathiriwa alifariki katika hospitali ya kaunti ya Kitale saa moja baadaye, ambapo alikuwa amekimbizwa kwa matibabu. Watu 6 wamelazwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya kaunti ya Homa Bay wakiwa na majeraha ya aina tofauti ambayo walipata wakati wa maandamano ya kuipinga serikali katika mji huo. 6 hao ni pamoja na wanaume 4 na wanawake 2.
Tulikuwa tunatengeneza mlango mwingine hapa kwa ploti. Pia wale maandamano akatimbia kwa ploti akaingia. Ofisa polisi akaingia kwa ploti, iko kitu amenipiga. Nasema hapana, wewe umebabaika. Kutoa hata sarwali, damu ndio inakuja kwa mguu.
Two ladies and two gentlemen have soft tissue injuries. Two gentlemen, however, are bleeding from lacerations, cut wounds.
Na katika kaunti ya Makueni, familia ya Peter Ngolanye mwenye umri wa miaka 25 na aliyedaiwa kuuawa na polisi kwa kupigwa risasi wameitaka serikali kumchukulia hatua afisa wa polisi aliyemuua mwana wao. Wakazi waliwasha mishumaa 25 katika eneo alipopigwa risasi wakiwashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kuzidi kiasi wakati wa kuwatawanya waandamanaji.
Kijana alikuwa tu ameoa juzi, bibi yake hata amelazwa hospitalini saa hii, ameshtuka, amepatwa na mshtuko wa moyo.
Are using live bullets, and when you aim, when you fire a live bullet with an aim of killing people, that one is against the law. We are asking the IPOA to intervene on this matter, the police who did this act to be taken into the court through investigation.
Huko Nakuru, Kevin Stone alipata jeraha la risasi alipokuwa akishiriki maandamano ya Jumatano.
Toka wote nje. Saa tukuwa najua wanatumia live bullet. Wakaanza kuachilia. So hapo ndo niliona mwenzangu mwenye alikuwa kando ameanguka akakufia hapo. Mimi nikaangalia mkono ndo nikapata inatoa damu.
Wakazi wa Manhattan wanalalamikia kifo cha mkazi mmoja aliyeuawa wakati wa maandamano.
Hapa Nakuru West wameua wanne. Na mtoto moja pia alichapwa tumbo. Sasa yako hospital.
Mwenye ameuawa alikuwa amesimama hapa akiongoja wateja.
Hatufurahii hivi, huyu ni mtoto mdogo sana, ameacha watoto wake.
Kufikia mwisho wa siku ya pili ya maandamano ya wiki hii, idadi ya watu waliouawa hasa kwa kupigwa risasi ilikuwa imefikia takriban watu 10 kote nchini. Kufikia mwisho wa siku Jumatano, watu 4 walikuwa wametangazwa kufariki kabla wengine wawili kufariki kwa majeraha kaunti ya Kisumu. Rose Wangui, NTV.